Mara nyingi wengine wanatafsiri mafanikio ni nyumba, magari na vitu vingine. Kwako kukoje huko?
Hata hayo kila mtu na kile ambacho alichokuwa anakitarajia. Kuna mtu ana nyumba, kuna mwingine gari hana, lakini nyumba anayo. Kuna mwingine ana gari, nyumba hana. Kuna mwingine hana vyote. Kwa hiyo kila mtu yuko kwenye mipango ya kile anachokihitaji. Mwingine anasema mimi nikishapata kitu hiki nitaoa wanawake wanne. Mwingine, kila mtu na kile anachokihitaji. Kwa hiyo mimi kwangu vyote ni vipaumbele.
Wake wanne.
Kama inafikia hatua nguvu nayo na hamu tena ya kuendelea kuwa na mahusiano, nakosaje kuoa tena wake wanne? Lakini kwa sababu vyakula tunavyokula nguvu zenyewe hatuna, inabidi ubaki na mke mmoja tu. Au wengine, mimi nina mtu mmoja, sijaoa bado, lakini nina mtu mmoja ambaye niko naye kabisa.
Wewe sasa hivi Mboto na mmoja. Lakini ukijaliwa nguvu hata wanne.
Ma vyakula tunayokula babangu haya, unaweza ukahangaika hangaika alafu ukakuta wa nini sasa wote unawafuga ndani? Mmoja tu anatosha basi kwa sasa.
Okay.
Yeah.
Vijana wakikuangalia watasema Mboto ana mafanikio sana kwenye filamu, ambao wanatamani kuwa kama Mboto.
Katika kutamani kuwa kama Mboto, wengi wanafikiria kwanza kupata jina. Na hata mimi nilikuwa nawaza siku moja nipate jina. Kwa sababu vingine vyote unakuja kuendesha magari, unapata nyumba, unafanya nini, lakini ni vimeanzia kwanza kwenye kupata jina. Nimepata jina baada ya mimi na mshauri wangu mkubwa alikuwa ni marehemu mama yangu. Aliwahi kuniambia kwamba ukipata nafasi ya kucheza kazi, usiangalie hela utakayolipwa. Hakikisha unapata nafasi ya kuonekana na watu watambue kwamba wewe ni nani. Ukishatambulika mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, utakapokwenda huko mbele usiwaambie kama wewe ulifanya kazi bure. Waambie nilifanya kwa pesa. Kwa hiyo kama yule alikulipa 3,000, huyu anayekuja atakulipa 5,000, huyu anayekuja atakulipa 10,000, utakuwa unapanda siku hadi siku. Hii itapelekea kukufanya wewe kuja kutambulika zaidi. Ukiwa watu hawakujui alafu unaulizwa kazi yetu sisi tukupe bei gani? Nataka milioni 20. Wakati kuna watu wamefanya kazi hawajawahi kulipwa. Wewe hiyo milioni 20 kweli mtu atasema haya, subiri basi tukipata hiyo milioni 20 utafanya kazi na sisi. Inapita inapita muda, unapita muda. Kwa hiyo sikuitazama sana pesa. Mshauri wangu alinishauri nisiitazame sana pesa. Natakiwa nitazame sana jina nalitengenezaje, naandaje brand yangu, naiandaje status yangu. Hilo ndo kubwa. Kwa hiyo ambalo leo limeniletea hivi ambavyo niko navyo, imeniletea marafiki kwa kifupi na vitu mbalimbali. Yeah.
Umefika mbali sana, lakini sio rahisi. Kuna wakati watu walikwambia hauwezi.
Sikuwahi kuambiwa. Kwa sababu cha kwanza mimi sikuweza kuwakaribisha watu kukaa karibu na mimi kunipa ushauri wa kunikataa, yani kuninyima matumaini. Mimi nilikuwa natamani mtu anayeweza kuniambia kwamba unaweza, utafika tu, fanya hiki na hiki na hiki. Hao ndio watu niliokuwa nawapokea sana kwangu. Lakini wale watu ambao wa kusema sijui uwezi, sikuweza kuwakaribisha. Hamna mtu ambaye aliwahi kuniambia siwezi, labda waongelee peke yao huko. Lakini mimi binafsi watu ambao nilikuwa nakaa nao wote ni wale ambao nawafuata kabisa. Bana vipi hapa? Mimi bana nimefanya kitu fulani kitu fulani. Mtu ya. Sasa sikia hapa umekosea. Sio siwezi. Hapa umekosea. Ulichokikosea hiki, awamu inayofuata fanya hivi na hivi na hivi, utakuwa hivi.
Kuna wachekeshaji wengi, wewe pia ni miongoni mwa bora. Nani kwako unamwangaliaga na kuchekesha pia wewe?
Mtu anayenichekesha zaidi, Kingwendu tu.
Kingwendu anakuchekesha sana.
Kingwendu ananichekesha sana. Yaani nikifanya kazi na Kingwendu au nikimtazama tu, hata mimi huwa napenda hata kuingiaga YouTube kuangalia kile ambacho Kingwendu anafanya. Yeah.
Kingwendu anakuchekesha.
Sana. Yaani ni mchekeshaji ambaye mimi namuheshimu mpaka kesho. Wachache tu wanakosa kumpa nidhamu yake, lakini Kingwendu ni mchekeshaji mkubwa sana na mimi namkubali na namuheshimu sana.
Okay. Wewe ni shabiki wa Yanga.
Yeah.
Kindakindaki.
Kabisa.
Unaumia kabisa, kuna wakati uli kabisa, ama ni mshabiki wa namna gani?
Mimi ni shabiki yule ambaye Yanga ikikosa matokeo najisikia vibaya. Hata hii safari yangu nasafiri na jezi zangu za Yanga. Kule watu watavaa suti, mimi nitavaa jezi.
Kabisa.
Kwa sababu zile jezi zimeumbwa, ziko kwenye mtindo ambao unaweza ukaitumia popote.
Unaweza ukaivaa kwenye harusi, unaweza ukaivaa, yani ni jezi ya Yanga ambayo imekaa kimfumo ambao unaweza ukaitumia mahala popote. Kwa hiyo hapa kwa sababu tunakuja kukutana na waziri ndio maana nimevaa sare hii. Lakini wangetuambia vaa unachojisikia, ningevaa jezi yangu ya Yanga kwa sababu ninazo sita. Ina maana ningeweza leo kuvaa hii, kesho nikavaa nyingine, kesho kutwa hiyo, alafu siku ya saba navaa tena ile niliyoivaa siku ya kwanza, hivyo kwa sababu ziko sita, alafu zote zinavaa uingie nazo popote pale.
Ni kitu gani sana kinakuumiza kutoka kwa mashabiki wa Simba ambao mara nyingi wamekuwa wakiwakwaruza kwaruza sana?
Mimi alikuwa ananitatiza Haji Manara tu, lakini Haji Manara sasa hivi yuko kwangu. Kwa hiyo hao mashabiki wa Simba sina shaka nao. Unajua unapokuwa na Haji Manara kuna faida nyingi. Yeah. Kwa hiyo niko na Haji Manara. Sina shaka sasa hivi hakuna anayenisumbua wala kunibugudhi.
Manara anakera sana ama ni
Haji Manara sijui labda nielezee faida yake. Unaona sisi tunapita mabarabarani, tuna chat, tunatuma message, tunawasiliana na watu. Hii tuna chat, tunawasiliana na watu, tunapiga story ni kwa sababu kuna askari wanaotulinda. Yaani kuna dola inayotulinda. Wakati Haji yuko Simba, mashabiki wa Yanga walikuwa hawaipigi Simba, hawapigi wachezaji wa Simba, walikuwa hawawapigi viongozi wa Simba. Walikuwa wanampiga Haji Manara. Hiyo ndo faida yake. Yaani wewe unajisifu unatamba huko, lakini kwa sababu kuna Haji mbele. Sisi Yanga tulikuwa hatuna Haji. Akawa kuna watu wanampiga, anapigwa Mshindo Msolla, anapigwa Mwakalebela, wanapigwa wachezaji, mtu anaambiwa, yani anachanganywa mchezaji anatoka hata mchezoni. Mchezaji wa Yanga anaweza akatukanwa tu matusi ambayo yani hayaeleweki. Viongozi Hersi atatukanwa Garibu ambaye hata masuala hayo haji-involve sana na masuala ya mipira, lakini atatukanwa. Lakini sasa amekuja Haji, yale matusi ya kina Hersi yote yanagonga ukuta kwa Haji hapa. Kwa hiyo sisi huku tunatembea tukiwa kifua mbele. Hakuna mtu anayetupiga sisi, hakuna mtu anayewapiga wachezaji wa Yanga. Hiyo ndio faida ya Haji Manara. Kwa hiyo usimfananishe Haji Manara na vitu vingine Yeah, alipokuwa Simba alikuwa amewakinga Simba.
kabisa.
Mashabiki wa Simba walikuwa hawakutani na maneno ya Yanga. Maneno ya Yanga alikuwa anakutana nayo Haji, atatukanwa matusi yote unayoyajua, lakini lenyewe linacheka tu. Mimi lilikuwa linanikwaza sana hili jamaa, lakini sasa limekuja kwangu. Najivunia kuwa na Haji Manara.
Okay.
Yeah.
Okay, matokeo hivi karibuni mnaonekana kama mna mbio za kwenda kwenye ubingwa. Hili unaliona kwako?
Sisi ni mabingwa tayari, bado kutawazwa tu. Mzunguko huu wa pili Simba atafungwa mara mbili, atadraw mara tatu. Alafu sisi hizo mechi zingine tutakuwa tunashinda shinda tu. Kwa hiyo sisi hatuna mpinzani tena. Simba atafungwa mara mbili kwenye mzunguko huu wa pili. Kwa sababu ukitazama kikosi chake ni kikosi dhaifu kuliko vikosi vyote duniani. Hata wale wanaocheza Ndondo Cup huwezi kuwafananisha na wachezaji wa Simba. Yeah.
Lakini kikosi ndio kile kile ambacho kilitawala sana msimu uliopita na ule.
Wamezeeka sasa hivi. Sasa hivi wamezeeka, huwezi kumfananisha Kapombe wa miaka 6 nyuma au 5 ukamfananisha na Kapombe huyu. Ni vitu viwili tofauti.
Shukrani sana.
Mimi nashukuru sana. Mimi nashukuru sana.
Safari njema.
Shukrani sana.